Ofisi ya Umoja wa Mataifa nchini Mali imeanza kutoa huduma bure za afya katika maeneo ya mbali na ambayo zamani yalikuwa vigumu kuwasili nchini humo. Ghasia za kikabila katika jimbo la kati la Mali zimeongezea tatizo kubwa la ukosefu wa usalama katika maeneo ya jangwa ya Mali ambayo kawaida ni ngome ya makundi yenye kufuata itikadi kali za Kiislamu yenye mahusiano na Al-Qaeda na Islamic State. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliidhinisha kupelekwa kwa walinda amani huko Mali tangu mwaka 2013, lakini wanajeshi wake wamekuwa wakilengwa na kushambuliwa na wanamgambo wa Kiislamu na kusababisha changamoto kubwa za kuwasaidia wakazi wa eneo la kati la nchi hiyo. Wakazi wa maeneo hayo ya mbali ya nchi hiyo wanasema wamefurahi hatimaye kuweza kupata huduma hizo za afya na usalama baada ya kusauliwa kwa miaka mingi. Mkuu wa kitengo cha huduma za afya cha kikosi cha kulinda amani, Luteni Tafsir Gueye, anasema hawana dawa zote zinazohitajika kukabiliana na magonjwa katika eneo hilo, lakini wanatoa huduma za dharura zinazohitajika kwa wakati huu.